Sokoni kwanza. Niangalie hela yenyewe. Sasa mbona hela yenyewe 1000 hii hela zinatosha nyanya tu na kitunguu jamani, subiri nirudi ndani atanitambua. Ah. Hayo hela yangu ile unachia hii shilingi 1000 unasema kwamba mimi na yaani shida yote ya kutaka kupikiwa ndio wewe unaniachia shilingi 1000 1000. Ya kwamba ya nyanya ile yenyewe haitoshi. Wewe unataka kupikiwa, umesema shida yote ile ya kupikiwa eti hela yenyewe 1000 haitoshi chochote hii hapa. Sasa hii tunafanyaje kati haitoshi hela yenyewe?
Pata nitakuletea.
Siwezi kukubali, chukua hela yako, chukua hela yako, chukua hela yako, chukua hela yako.
Baba mwenye nyumba kodi apige kelele. Oh my love, hata kama You sweet like a pee mama. I can't fight, I can't kill someone for you. Because I'm in the danger zone. Oh no.
Nazitafuta siku moja tu nitazipata, ninachokuomba du, sweet my heart, ujue shida na raha, nikupe nini moyo wangu ulizike, sitopenda kukuuza kwa siwike, kukupa mali naona haitoshi, waepuke wanaposhawishi, wacha waseme watachoka.
Vipi huyu jamangu?
Yani mtihani kabisa yani.
Mtihani gani?
Yani unajua ni bora hata wewe mwenzangu ambao hujaoa, lakini ukioa yani utaona yote ambayo yani ambayo yatajitokeza yani katika homa.
Ah, unajua unapoongea hivyo kama unanikatisha tamaa. Mtihani gani?
Yani usikate tamaa. Unajua yani kule kwangu yani leo mmepata hii buku, lakini sasa kule naona naambia ni wala haitoshi ya leo, wakati Mungu ndo amenijalia ni kupata yani hii buku. Yani nishamwambia yani nikipata siku nyingine nitaongeza, lakini sasa hawataki hata kunisikiliza yani.
Usikasirike jamangu, itabidi uvumilie tu kwa sababu ndo hivyo.
Yani hawezi hata kuvumilia hata kidogo bwana.
Ndo mazoea jamangu. Unajua mtu mkishazoeana mnakuwa ile hamna mapenzi ya dhati tena.
Basi bwana, kama vipi yani niache bwana nende zangu bwana.
Sema usikasirike, usikasirike jamangu.
Poa bwana, hana shida.
Basi poa. Da, jamangu ana mtihani mzito.
Sawa.
Da, poa.